SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Tunaanza kuna vitu tofauti tofauti. Tunasema siku kutoka kuna mashindano ya kuimba. Mashindano yataanza mapema kabisa. Mashindano ya kuimba hata kaishinda pale atabahatika kupata milioni 10.
Wewe.
Kutoka Wasafi Festival.
Wow. Chapade wa.
Lakini kama unavyojua sana sasa hivi milioni 10 hata ukiipata hauwezi bado.
10. Jambo hilo.
Kwa hiyo ina maana atakayefanikiwa pale atasainiwa WCB Wasafi.
Yeah. Aish.
Haya.
Aja.
Kwa ile tenga 10 ile yeye akajipiga sop sop, yani ile kijana tukimtambulisha awe unaelewa vile. Alafu kutoka pia kuna mashindano ya kudance. Kwa kutoka kuna makundi ya kudance tofauti tofauti yafike pale, na kundi au mtu atakayeshinda pia atapata milioni 10.
Yeah. Sawa.
Na kupata milioni 10 hiyo yote siku hiyo moja.
Siku hiyo moja.
Siku hiyo moja. Halafu katika hiyo milioni 10 pia na pia atapata nafasi ya kuwepo katika wasanii wa WCB au wasanii wengine wataotaka. Ile WCB sisi tuna uhaba wa madancers.
Nakubali.
Wewe sisi tunatengeneza hey, hichi ni kiwanda.
Wewe.
Tunaimarisha na tunazidi kuhamasisha kauli ya Mheshimiwa Rais kwamba Tanzania ya viwanda. Na sisi tunafanya katika kiwanda cha burudani, tunakifanya kiwe kiwanda kweli kweli.
Yeah. Kweli.
Kwa maana tuna uhitaji wa madancers, kwa madansa pia watakaobahatika pale. Na mimi sio sisi tu, kuna wasanii wengine pia wengi atawaona ambao watawapa nafasi hiyo. Ukiacha hivyo pia kama tulivyosema Wasafi Media bado kuna nafasi za watangazaji.
Kubali.
Kutoka kuna presenter search inafanyika. Siku hiyo hiyo moja, yani ukitoa kiingo chako cha shilingi 10,000 pale.
Yeah. Hiyo saa 1 asubuhi imeanza hiyo.
Njoo na begi lako nyuma, yani na yani kukimbia nguo za kubadilisha, njoo nalo umetulia tu yani.
Yeah. Umepoa.
Tunakulala zote hizo. Fanyika hivyo. Baada hapo pia kutoka kuna mashindano, kutoka kuna mechi pale kati ya sisi wasanii na nyinyi Wasafi Media.
Wewe unafikiri watatuweza? Profesa J
Unaelewa?
Atatuweza kweli?
Sisi shaelewa, profesa uko vizuri. Uko vizuri.
Atatuweza?
Kwa hiyo tutakuwa tuna mechi pale, watu waje waangalie. Unajua watu wengine wataona si kama Blaza Mei. Mimi sio Blaza Mei, unajua mpira anacheza unajua.
Wewe.
Na mimi namba 9 kweli kweli, unajua sio kitenge
Nakubali.
Sasa hapo mkuu wa mkoa sijui tunampa nafasi gani hapo kwenye mechi hiyo?
anaitangaza, unajua bila piga.
Mkuu wa mkoa sijui tunampa nafasi gani kwenye mechi hiyo?
Trump ule fali mkuu amwe.
Urefa huo.
Aseme kitu cha haki.
Refa.
Aseme kitu cha haki.
Sawa.
Tumeshinda nyinyi, tumeshinda sisi.
Kweli.
Nakubali. Hiyo yote ndani ya siku hiyo moja.
Yeah.
Baada hapo kutakuwa kuna band.
Sasa je, picha linaanzia hapo.
Band tumeka, unajua festival za wenzetu hazianzagi usiku. Yaani festival zinaanza usiku, watu mnaenda kuanga mnaga hiyo.
Yeah.
Vitu vinaanzia mchana. Ni siku kuu watu mnakula, kuna mavyakula pale yanapatikana,
Nacheza.
Manyamanyama.
mabanda yote kila kitu yako pale.
Manyamanyama yote.
Au vipi bwana? Kwa hiyo tuna enjoy, zinaanza bendi, zinapigwa bendi kina kaka zetu pale. Tofauti tofauti tunaenda segment. Ikifika saa 6 kamili ya usiku mwisho, hatutaki kuendelea. Tunajua kabisa mkuu wetu anatupenda. Anaweza akatuongeza, mkuu usituongezee.
Yeah. Hapana.
Kwa sababu gani unajua mkuu?
Simba Simba.
Hapana.
Sikiliza, ngoja.
Mkuu, kinachotokea ukiongeza tunapata tabu sisi, tunaimba saa 8.
Simba bana.
Watu wamechoka, wanapanda sasa watu wamechoka.
Sio. Kwa sababu siku hiyo bana mheshimiwa.
Watu wamekataa kugonga meza.
Hapana, hiyo tugonge.
Hebu tuweke sawa kwa mheshimiwa bwana.
Mimi nafikiri mheshimiwa hapo kutokana na burudani itakavyokuwa, listi mimi nimeiona ni ndefu
Mheshimiwa, hebu atusaidie. Ni ndefu
Na bado
sana.
sana.
nataja mtu mwingine hapa kabla sijaondoka ujue.
Sana. Wasanii 32.
Unasikia tena?
Unatangaza mtu mwingine?
Nataja mtu mwingine hapa na Jumatatu nataja wengine kesho, leo nataja mtu mwingine hapa.
Leo nataja mtu leo. Sawa.
Mimi naomba ile tumwachie mkuu wa mkoa, tusiseme yani kwamba inaisha muda huo tafadhali.
Ila tumwachie yeye aamue.
Hebu tuongee na mheshimiwa. Mheshimiwa. Ile listi.
Tena kama baba mlezi.
Kwanza ratiba tamu.
Yes.
Afu ndefu.
Umeona?
Hebu ndefu.
Ratiba tamu. Na nafikiri inaweza ikawa ni ratiba ya kwanza ambayo pia inampa mtu kuifanya, sio tu kwamba ni sikukuu
Kweli kabisa.
Kabisa.
Nafikiri tarehe 9 ni sikukuu ya wapenda burudani
Mara hiyo inawaka
kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam. Hili jiji linahitaji starehe.
Oh yeah.
Asante.
Hey yo.
Jiji linahitaji kazi na starehe.
Starehe.
Nikafanye starehe.
Hebu mama, kaa pale tutakuita.
Jiji linahitaji starehe. Sisi kwa upande wa serikali, sababu mimi na kofia tatu hapa.
Naam.
Kuna serikali, kuna mlezi, kuna mpenda burudani.
Hebu kaa humo.
Okay.
Yeah.
Kwetu sisi mzunguko wa uchumi ni Dar es Salaam kutokulala.
Yeah.
Yeah.
Amini hivyo.
Na ndio maana tunakamilisha utaratibu Kariakoo ni 24
Kabisa.
Hours.
Na majaribio ya Kariakoo yatapeleka kuwa Dar es Salaam
Wow. Okay.
Mara.
uwe ni mji usiolala.
Biashara zinaendelea usiku.
Na ndio maana mzee Magu anatupa lami tu ili na taa tunaweka ili kuhakikisha watu wanateleza kwenda kula burudani na kurudi.
Wewe tunanyooka tu.
Ni hivi.
Sasa ratiba uzuri wake Ni kwamba inatoa fursa kwa watu wengine baada ya saa 6 twende zetu klabu.
Asante.
Kabisa.
Yaani mkuu hana shida.
Asante, asante.
Hana shida.
Au tupige after party.
After party.
After party. Kutoka pale kwenye after party.
Sawa.
Baada pale tuingie zetu tuka kwa kweli kwanza niwapongeze kwa sababu of course mmekosea kuniingiza kwenye akili yangu bado nahangaika na Muhimbili.
Tunashukuru sana.
Yani I'm struggling.
Okay.
By the way, mheshimiwa,
Hiyo tumeahidi hiyo mheshimiwa tutalisema
Yani nateseka
na habari njema.
Yeah.
kutoka Muhimbili kwa sababu wale wakina mama, unajua mimi kuna siku moja napitaga barabarani unamwona mama anauza karanga alafu yuko na mjukuu pembeni.
Yeah.
Unawaza assume ndio mama yako ana struggle kumtafutia maisha mtoto wake.
Kweli.
Unaweza kuona wakina mama namna gani wanavyoteseka. Kwa hiyo yani mmenichukua, I wish kama tungefanya hata mwishoni, lakini nashukuru tu.
Yeah.
Ila point yangu ni moja kwamba ratiba ni nzuri na list ya wasanii ambayo nimeiona mimi mwenyewe siwezi kukosa.
Yeah.
Sawa.
Kabisa imara hiyo.
Ndio, Joni.
Hebu kaa humo.
Yani mimi mwenyewe siwezi kukosa. Sema tu Kiga ni bado mdogo, vinginevyo na yeye
Ungembeba.
nikamwambia bwana kamanda, twenzetu tukale bata kwanza. Unaweka stress pembeni, unakula maisha kwanza.
Yeah.
Lakini ratiba yenyewe ni nzuri, wasanii ni wazuri ambao kwa kweli tumewamiss kwa muda mrefu na wana uwezo mkubwa, na naambiwa bado kuna list inaendelea, kwa hiyo ni faraja kubwa sana.
Kweli, utofauti. Yeah.
Kwa swala la muda zaidi ya saa 6 Diamond amesema, na moja ya heshima alionayo ni discipline ya kuheshimu sheria.
Kweli. Nakubali.
Unajua moja ya jambo ambalo huwa nawaambia watu wote kwamba mimi ni kijana mwenzenu.
Yeah.
Ninapokuwa na nyinyi nakuwa na nyinyi nikiwa rafiki yenu, kijana mwenzenu, lakini mkumbuke nina mamlaka na majukumu mengine.
Yeah.
Kweli.
Namna pekee ya kunisaidia sio kutumia urafiki wangu kuharibu taratibu, kanuni na sheria zilizowekwa, bali mnisaidie kama marafiki na vijana wenzangu kutii sheria ili na mimi mnipe uaweni. Vinginevyo naonekana mbaya kwa kusimamia sheria, kwa sababu hata nikiondoka sheria haiwezi kubadilika. Kwa hiyo kwa nidhamu hii ya kuishia saa 6, naamini ya kwamba tutajitokeza watu wengi mapema zaidi na tutakula burudani vizuri zaidi na tutarudi nyumbani na wengine kwenda kwenye after party tukiwa na nguvu kubwa zaidi, ili mambo ya jiji na yenyewe yaende vyema.
Yeah. By the way, tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na swala la Muhimbili kusaidia wadogo zetu. Specials ametuma message amesema kwamba nikwambie kwamba anaahidi kutoa milioni 1 siku ya Jumanne.
Yeah.
Specials!
Yeah.
Special huyu
Wow, thank you so much, Specials.
Special huyu.
special huyu mkuu ndo ananitengenezeaga mimi suti zangu zote. Hii suruali hii nimepiga special.
Aha.
zote.
Special tunakushukuru kwa sababu isiyo tu mtu, unajua mtu mwingine tungeweza kukutana tu katika masuala ya suti ya nini, lakini ameona pia uthamani wake. Lakini pia tunaamini kuna watu wengi ambao tunafanya shughuli tofauti tofauti mnaotazama sasa hivi, msituwekee ahadi feki.
Yeah. Kweli.
Yeah.
Kweli tuendeni kwa pamoja, na mtu usipotokea kweli tutasababisha tutakomea kwa mkonko tu ukamate.
Tunamtafuta.
Kama watu ambao wameweka ahadi za kuoa muoi, milioni 1. Na mwingine anatazama sasa hivi jamani,
Aseme.
Aseme.
ni watoto wetu, wadogo zetu, kwa kuna
Shukrani sana.
Kweli.
wengi wanaotazama sasa hivi na wanatupenda sisi, watusupport katika vitu tofauti tofauti. Jamani, tuchangisheni hapa, hebu tumfanye mheshimiwa mkuu wa mkoa akaondoka hapa kifua mbele.
Kabisa.
Yeah.
Hebu zingi, hebu.
Oh, me crazy. Oh, crazy, crazy, crazy.
Kusalimiana, mimi naitwa DJ Mekezi, japo unioni ndo swaga yangu.
Shukrani sana, shukrani.
Mimi pia nachangia milioni 1. Sasa mimi napiga show kila siku mzee wangu, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili.
Asante.
Asante.
Expensive DJ in town.
Tuna milioni 22 jumla hapo.
Asante.
Shukrani sana, shukrani sana.
Milioni 22.
Oh yeah.
Na watu ambao wako live pia wadondoke, watucheki kama wanaweza wakacheki kwa namna yoyote, watuambie.
Wadondoke pale. Kabisa.
Wow, hii tamu sana.
Hiyo tunaisubiri hiyo.
Na ni wasii tu.
Yeah.
Yeah.
The uniqueness ya Wasafi Festival
Yes.
Naam.
ni 20% kwenda kwa watoto walioko Muhimbili.
Yeah.
Kabisa.
Yani imagine unakimbia jogging, unapata chakula pale kizuri kimeandaliwa,
Oh yeah.
Kweli.
unakula bendi nzuri, unakula mziki mzuri na wasanii wote wazuri.
Wewe. Yeah.
Alafu hata hiyo kiingilio chako hiyo 10,000, 50,000, 100,000 au hiyo 500,000 utakayolipa, 20% unaenda kurudisha uhai wa mtoto.
Yeah.
What amazing.
Imara sana.
Yeah, imara sana. Sasa Jonijo, unajua kuna mtu anaweza kaa anajiuliza
Yeah. Yeah.
Anataka asikie maneno kutoka kwa mkuu wa mkoa. Usalama, ulinzi siku hiyo. Inawezekana kuna dada tu wa nyumbani anampenda Diamond sana, lakini hapewi ruhusa mheshimiwa, kwa sababu usalama pale ndani mtakanyagana.
Sawa. Sawa.
Wakishaanza kuimba zile kanyaga kanyaga, hebu waambie watu ambao wapo nyumbani.
Mimi nafikiri kabla mheshimiwa ajaenda kuongelea swala la usalama, mimi nataka akirudi tuliongelee vizuri.
Basi watu watajaa pale.
Kwa hiyo inabidi tu pay bills kidogo one time, alafu mheshimiwa akirudi atakwambia usalama umekaa aje.
Okay. Bango usi mji wake.
Hivi kupay bills ndio matangazo.
Bwana mji.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.